Watu wengi hawajuangi mahali hata maziwa hutoka. Kwanza watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi hawajui hata maziwa inatokanga wapi. Uliza mtoto wa siku hizi atakwambia inatoka supermarket. Hapa ndo tunatoanga maziwa. Maziwa hapa ndo tunatoanga, wacha nikwambie kweli. Na kitu mimi nashangaa siku hizi, saa ile tunaongea mambo ya ng'ombe. Unajua ng'ombe anafaa kupatiwa haki yake. Kama imeamua you can't patie ng'ombe birth certificate. Na si hata akizaa apewe maternity leave. Apewe maternity leave yake. Watu wanachezanga sana. Wacha niwaambie ukweli. Mtu anaitwa mnyama. Mtu anaitwa mnyama. Mupatie heshima yake. Kama ni maziwa unataka saa hii maziwa naenda kukamua. Kama ni nyama unataka nyama utapata kutoka kwa ng'ombe. Lakini kitu hatufanyange watu wapatie heshima za mwisho. Heshima ya mwisho upatie ng'ombe kwa nini? Nikuulize wewe unanisikiliza, heshima ya mwisho upatie ng'ombe kwa nini? Mtu anapatiwa heshima ya mwisho. Unasikia mpaka kwa maredio na magazeti zinaweka matangazo ya vifo. Mbona hamuweki ya ng'ombe? Mbona hamuweki ya ng'ombe? Ile kitu mnajua kuweka ni hiyo bei ya kwa butchery. Kwa butchery ndo mnaweka pale kwanza ng'ombe, alafu mnamkatakata mnaweka price hapo. Kwanza watu wa Nairobi, hamuna adabu kabisa watu wa Nairobi. Mkaribie na niwaambie vizuri sana, hamuna adabu watu wa Nairobi. Ati ni ng'ombe mnaenda sasa kupaka poti ya sodium permanganate of sodium of magnesium. Ati ndio nyama ikae sana. Huyo mnyama akiwa hai mlimuweka namna gani akae sana? Sasa hivi mmemkatakata imekuwa nyama mnataka akae sana na alishakufa. Nyinyi muko na masharau sana, muko na masharau sana. Hadi sasa saa hiyo watu wakikuja sasa ng'ombe wamekula, ng'ombe ulimutesa, ng'ombe ulimutesa akakufa. Sasa unamtesea nini tena kumpaka makemiko? Chunge muache tu. Kama ni ng'ombe amekufa na amekufa vizuri, amekuwa shorota, wacha auzwe akiwa vile anakuanga. Kama hapa ukiangalia sasa hapa kwangu huwezi kukosa inzi. Na naambianga watu mahali popote unaangalia unaona hakuna inzi, hakuna panya, hakuna mende. Wacha usikae huku. Wachana nayo kabisa. Wachana nayo kabisa. Saa zile tunaongeanga mambo ya wanyama na heshima, mimi nakuanga mkali sana. Msione ni kama mimi nafurahianga. Sifurahi kabisa. Sifurahi. Kama ni maji lazima upatie ng'ombe maji. Kama ni majani lazima umupatie majani. Oh, nafikiri utampatia nini ndo atoe maziwa? Lazima umulishe na heshima yake umupatie. Sasa acha tusisumbane, wacha nifanye kazi yangu ya kukamua ng'ombe. Otherwise nipelekee mtoto yangu maziwa ndo nampelekeanga nikienda kazi. Thank you very much.